Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, kwa moyo mkunjufu nakukaribisha katika makala ya leo ya Zilizala Viwanjani, leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Julai, mwezi wa 7 mwaka 2017. Niite Hassan Juma. Naam, ilikuwa ni kionjo tu mazoezi ya baadhi ya wanamichezo ambao wameshamiri kote duniani. Naam, tuandamane basi hadi tamati ya makala haya ya Zilizala Viwanjani. Naam. Chuo cha soka cha Ligi Ndogo ni mojawapo ya vyuo ambavyo vina sifa kedekede ya kukuza talanta ya soka nchini. Naam, chuo hicho ambacho kilianzishwa mnamo mwaka 2002 kimedai kwamba Kenya ina nafasi ya kushiriki kombe la dunia la mwaka 2022 iwapo miundo misingi itawekwa na kuzingatiwa ipasavyo. Chuo hicho ambacho kina wachezaji ambao wanashiriki ligi za Ulaya kinadai kwamba lazima Kenya ikuze chipukizi iwapo itamezea mate kushiriki kombe hilo la dunia.
With the parents and the coaches, contribution ile wana make up kwa ligi ndogo, and both tunaangalia saizi with that contribution tuna feel ligi ndogo inaenda mahali na mahali wanaenda saizi, tunaona kuna great expectation. Tunataka ku raise generation ya stars, European class players, and tukiwa tuna raise European class type of players, tunaangalia ligi Kenya tutakuwa na stars ready kuchezea national team. Then tunaangalia representation ya Kenya kwa katika hizo World Cup stages, hizo international games, na naangalia ranking itakuja kuimprove because this is the only way. Tunaangalia the academy is the only way to go because tunaangalia the establishment and the structure ile tuko nayo hapa hivi ni functional, sio kitu ya kuimitate ama kufanya nini, ni kitu ina function because tunaangalia the passion ile kids wako nayo na parents ile input wana put kwa watoi because wanataka kuona hii talent inafika mahali. And to that sisi tunaangalia that's an opportunity.